Yaani kwa akili zangu hizi nilizonazo na kwa namna ambavyo naona rais anataka nchi iende, kwa sababu anatamani nchi iwe tajiri, wananchi waliopo ndani ya nchi hii wao matajiri eh? Kwa akili zangu hizi nilizonazo sioni kama kuna shida. Ni namna gani tufanye hayo masaa 24 ndio nataka sasa, si ndio? Wataalamu watushauri na nyewe wenyewe tujadiliane, tuangalie ni namna gani tutafanya hayo masaa 24. Hivi unamkatazaje mtu ambaye ana uhakika yeye wateja wake wanakuja kuanzia saa 6 mpaka saa 12? Mtu anatoka Dar es Salaam na lori na lori la mzigo anapeleka Malawi, anapeleka sijui huko kusini, Afrika Kusini, si ndio? Hapa anategemea kufika saa 6, saa 7, na anajua senta nzuri kwa hapa Iringa, kabla hujafika Iringa mjini ni Ruaha Mbuyuni. Hivi hamuoni kwamba mnajifungia milango ya riziki, eh? Na malori mara nyingi kule Dar es Salaam yanatoka jioni, si ndio ndugu zangu? Malori sijui hayo ma IT yanatoka kule Dar es Salaam saa jioni saa 12, saa 1, huku yatafika usiku wa midnight saa 6, saa 7, mengine yanaingia alfajiri. Hivi sasa huyu Mtanzania ambaye amejitoa nguvu zake na muda wake na mtaji wake, si ndio? Ameamua yeye atafute riziki yake ya halali kwa muda anaouona unafaa. Sasa sioni kama kuna shida yoyote, na maafisa wangu pia ni nafikiri hawatatushauri tofauti. Kikubwa tuangalie tu ni namna gani tutafanya ili Ruaha Mbuyuni ibaki salama, ili tusipate watoto ambao hawana baba Ruaha Mbuyuni, ili tusiendelee kupata maradhi ya kuambukiza, na ili tuhakikishe kwamba usalama wa wafanya biashara na mambo mengine yanakuwepo. Nyie mkituhakikishia kwamba mtakuwa walinzi namba moja kabla ya polisi wangu hawajafika, pia hilo ni jambo jingine. Lazima mtoe commitment ya kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe tutakuwa walinzi namba moja hata kama polisi bado akiwa hajafika. Kwa hiyo zilikuwepo pia mambo mengine ambayo yalikuwa na complication, kwa mfano kama mazao ya misitu, si ndio? Si mnakumbuka zamani mazao ya misitu ilikuwa ikifika jioni, ulipofika unapaki gari. Rais jamani, hataki kuleta urasimu katika mambo yoyote ambayo ni halali, mambo ambayo yanatija kwa taifa.